Asubuhi na mapema, sasa hivi ni saa 10 alfajiri. Hapa ni mkoa wa Njombe, lakini inabidi tuende kwenye mkoa mwingine ambao unaitwa Ruvuma. Ni kwenye shamba la ndugu yetu Mtanzania ambaye yeye pamoja na mambo mengine, pamoja na vitu anavyofanya, anafuga pia mende. Tunaenda kujua story ya ufugaji wa mende, mpaka anakuambia mende mmoja anamuuza au anauza kwa shilingi 1000. Soko lake pia Wachina wako wengi sana, wanataka, wanaipeleka kwa ajili ya mikate na kadhalika, kuitumia katika chakula. Lakini pia anasema Brazil wanampigia kwa ajili ya masoko hayo, anasafirisha mende kutoka Tanzania kwenda Brazil. Pamoja na hayo mengine mengi, utafahamu mengi sana. Mende anafugwaje? Anakula kiasi gani? Anawakamataje? Anawaweka kwenye kitu gani kuwahifadhi wakati wa kufuga? Kaa na mimi ripota kwa nguvu, Millard Ayo.
Safari ilianzia Dar es Salaam kuelekea Shinyanga, ambapo baada ya kuzikusanya habari za Shinyanga nikaendesha tena mpaka Njombe kuifata nyingine habari. Njombe kilikuwa kituo tu cha kupumzika, lakini habari yenyewe ipo kwenye mkoa wa Ruvuma. Saa 9 usiku tukajiandaa, saa 10 alfajiri tukaingia tena barabarani na kusafiri kwa dakika kama 190 mpaka kufika kwenye kijiji chenye tukio tulilolifata. Toka nimeanza kazi ya kuzifata habari hii ya Ruvuma imeingia kwenye top 10 ya habari nilizowahi kutembea umbali mrefu kuzifata. Ni sehemu yenye barabara za kutisha, milima na mabonde, barabara nyembamba na kona za kutisha, mpaka sehemu nyingine unalazimika kuacha gari utembee kwa mguu. Baada ya safari ambayo ilianza saa 10 alfajiri, tukafika kijijini saa 2 asubuhi. Ana kwa ana na Lucius Kawogo maarufu kama Chambinga mwenye umri wa miaka 42. Huyu ndio mfugaji mwenyewe wa mende tunaowazungumzia. Mende ulianza kufuga mwaka gani?
Mende nimeanza kufuga mwaka 2018 mwezi wa 8.
Nini kilikushawishi uanze kufuga mende? Au ulisikia wapi? Ulishawishika kutokana na nini?
Mwanzo mende nilianza kuziona kwenye mitandao, wa China wanafuga wanakula. Mimi kwangu zilikuwa zinanipa kinyaa na sikuelewa faida zake. Lakini siku zinavyozidi kwenda nikakuta Brazil pia wanakula mende. Nikakuta kumbe China wanakula, Brazil wanakula. Hebu nifuatilie ndani kuna nini. Ninavyoenda kufuatilia hii faida ya mende kwa binadamu, ndio nikakuta pia ni faida ya mifugo. Maana protini zilizopo kwenye mende ni nyingi zaidi kuliko za kwenye dagaa. Kwa hiyo ndio nikaja kugundua okay, kumbe fursa ya kufuga mende ni kubwa zaidi kuliko hata vitu vingine vyote. Mnahangaika na maduka, mabiashara, yani kuna vitu vingi complicated. Kitu rahisi kuliko vyote ni mende.
Ulianzaje sasa kuwafuga? Ulimpata wapi mende wa kuanza kwa kuanzisha banda?
Siku moja nikawakuta watu wanazungumzia kwamba zinafugwa mende. Kwa nikawatafuta. Nilipowatafuta wakaniambia mende moja anauzwa mzazi shilingi 1000 na jike.
Jike.
Halafu pia na kifaa maalum cha kufugia, hilo kasha linauzwa shilingi 100,000. Sasa kwa vile mimi ni fundi, nikasema naomba ninunue lile kasha moja na mende wazazi 100 ili nikija niibie ufundi kwenye hilo kasha. Kweli nifanikiwa, nikaagiza wale mende wazazi 100 halafu na lile kasha moja.
Mende ulionunua wapi?
Kuna mtu mmoja aliniagizia kutoka Kenya. Kwa hivyo nilipofika hapa nikaanza nikaliona lile kasha, nikaona kumbe ni simple. Si lazima nifugie kama la kwao lile la Kichina, hilo la plastiki. Mimi nikatengeneza kwangu ya mbao. Kwa toka pale nilivyoanza na wale mende 100, ndani ya miezi mitatu baadaye nikawa na mende wa kutosha. Sasa baadaye walivyogundua kwamba mimi nafuga mende, ndio nikaanza kukuta wale kwa kwenye vyuo, mashule, mataasisi wanakuja kununua mende moja moja. Sasa nikajikuta kila ninavyozalisha, ninavyotaka nizalishe kwa wingi zaidi napungukiwa, wahitaji ni wengi kuliko uzalishaji wangu.
Sasa hivi una mende wangapi?
Saizi mende ambao ninao saizi kwenye makasha yangu hawapungui 3000. Yeah, ila wangekuwa wengi zaidi, ila wamepungua, kwa hivyo ninavyosema nauza sana. Yeah.
Mende mmoja unauza bei gani?
Mende moja namuuza shilingi 1000.
1000.
Yeah.
Na ambaye anakuwa na ujazo gani?
Yule kwa haraka haraka mende mkubwa aliyekomaa anakuwa na gramu 5.
Na kwa kilo?
Kwa kilo tunauza shilingi, tunauza tukiwa kausha sisi tunakuzia shilingi 70,000.
Mnawakausha wenyewe kabla ya kuwauza?
Kuna wengine wanataka kwa ajili ya kufuga, kuna wengine wanahitaji kwa ajili ya kula, kuna wengine wanahitaji kwa ajili ya kwenda kwenye practical.
Kwa hiyo hawa wanataka kufuga na wanaotaka kuja practical tunauza mende moja shilingi 1000. Lakini kwa wale special kwa ajili ya kwenda kula tunakaushia, tunauzia kilo moja shilingi 70,000. Yeah.
Na mnawakaushaje?
Tunawakaanga, unachukua mafuta unachemsha, akishakuwa ya moto basi wale mende unawamwagia mle mafuta kupika, yeah.
Mafuta ya kupika.
Kwa hiyo unawakaanga kama vile wanavyokaanga senene, au kwa namna nyingine wale tunasema kumbi kumbi. Ndio wanakaangwa hivyo, unapaki, unapima kilo moja basi unamuuzia mtu shilingi hiyo 70,000.
Na wateja wako kwa hapa Tanzania kwa wingi wamekuwa ni wateja wa aina gani na wanatoka wapi?
Wateja kwa Tanzania kwenye kula bado ni wachache. Mimi hapa sana kwa kula nawauzia hasa wa China. Lakini wateja wangu wengi wa hapa Tanzania ni hao kwa ajili ya practical na wale kwa ajili ya kwenda kufuga. Yeah. Ila masoko ya nje ndio nasumbuliwa sana, isipokuwa bado sijakubali kuingia nao mkataba, maana naogopa uzalishaji wangu mimi bado ni mdogo, pia na soko langu, yani mimi nasema soko langu mimi mwenyewe pia peke yangu bado sijakidhi.
Wachina kwa mwezi wanahitaji mende wangapi?
I say, maana kilo moja mende wazazi unaweza ukawakuta wako zaidi ya 400. Ina maana umepata kilo moja, na hiyo Mchina anaweza akaila kilo moja mtu mmoja. Kwa hiyo hitaji la soko wa China wakishakuwa wengi, ina maana unaweza kukuta kwa mwezi unahitaji labda kilo 1000 za mende walishe hawa ndio labda waridhike na useme unauza.
Una upungufu wa mende wangapi au kiasi gani kwa mwezi kwenye soko lako?
Yaani maana tuseme kwenye masoko ya nje wanahitaji kuanzia tani. Sasa tani mimi kwangu hapa kwa mwezi, yani kwa mwezi labda nakuwa nazalisha labda kilo 3 au kilo 2.5. Kwa hiyo niliwashauri Watanzania wenzangu wale ambao watakuwa wako tayari, maana wanaona kama biashara hii ni mbaya, wengine wanasema kinyaa, mtu kichaa, unafugaje mende? Mende wakati wengine wananunulia sumu, wanawaua, sio wanaharibu nguo. Na wengine pia wanadhana kwamba mende wengine wanakaa chooni. Si hivyo, mende tunaofuga sisi ni tofauti na wale. Kwa sisi tunafuga hawa mende special ambao kitaalamu ameshapimwa maabara, hawana madhara kwa binadamu. Kwa hiyo nawashauri wengi wakiingia tufuge kwa wingi, basi tuingie mkataba na haya masoko ya nje.
Uliniambia pia ulitafutwa na watu wa Brazil kwa ajili ya kuwauzia mende. Ilikuwaje? Mlifahamiana vipi?
Yaani kuna mtu mmoja nilikuwa tu kwenye mitandao hivi hivi alizipata hizi story. Ndio akanambia yeye ameshaongea na watu wa Brazil aniunganishe nao ili waje kununua mende kwangu. Lakini niliambiwa kwamba Brazil wenzetu wanakula sana mende, lakini pia wanawasaga, wanawachanganya kwenye unga wa mikate na vyakula vingine. Na kule mende wanakula watu wenye hela zao, sio mtu maskini kawaida tu atakula mende.
Huyu ni mende mkononi mwangu na bei yake ni shilingi 1000. Mende mmoja hapa ni shilingi 1000. Ni bei ambayo kwa Dar es Salaam unaweza kupata chakula ukala mlo wako vizuri kwa mama ntilie. Lakini huyu unavyomuona hapa anauzwa shilingi 1000. Na ndugu yetu huyu ana plan kubwa sana. Tayari tumeshashuhudia jinsi ambavyo ametafutwa na watu kutoka Brazil, lakini pia soko lake kubwa sasa hivi anasema hapa yenyewe alipo, pamoja kwamba na maboksi 8 haya, lakini haimtoshelezi. Bado anahitaji kuzalisha mende wengi zaidi, na ndio maana anataka watu wengine pia wafanye ufugaji wa mende, kwa sababu soko la hapa Tanzania lenyewe pia hajaweza kulikidhi. Mende huyu mmoja ni shilingi 1000, na hapa sasa hivi anao mende kama hawa 3000. Kwenye kuwafuga mende unahitaji nini na nini kwa mwezi?
Yaani kwa mwezi mende ni rahisi kuliko vitu vingine vyote. Ili warutubishe wakue vizuri na wawe wana gramu za kutosha, wanahitaji vyakula kama vile binadamu. Wale protini na wenyewe za kutosha, wape matunda ya kila aina, wenyewe wanakula, hawachagui viazi, unga, ukiweza wachanganyie na unga na dagaa, ndio pia wanazaliana kwa wingi.
Unga wa
Unga wa ngano, uwe wa mahindi, wa muhogo, wote wenyewe wanakula. Yeah.
gharama yao kuwatunza kwa mwezi au mende 3000 ulionao inaweza ikafika kwenye kiwango gani cha pesa?
Yaani hicho ndio cha kuchekesha kuliko vitu vingine vyote. Yaani mende 3000 kwa mwezi ukizidisha sana labda utatumia labda haizidi shilingi 3000.
Kila box moja unakaa mende wangapi?
Kila boksi moja huwa na uwezo wa kuchukua mende, yani kuwazalisha vizuri na kwenda mpaka mende 2000. Isipokuwa saizi wamepungua hivyo, nasema nimeuza sana.
Wewe ushawahi kula mende mwenyewe?
Nimeshakula.
Wana ladha gani?
Wana ladha kama vile mtu kama ashawahi kuonja senene au kitu naita kumbikumbi. Ladha yake iko vile vile.
Hapa nilipo ni umbali wa kilomita 90 katika barabara kuu kutokea Njombe kuingia mpaka kwenye mkoa wa Ruvuma. Kutoka barabara kuu mpaka hapa nilipo ni zaidi ya kilomita 10, takriban saa 2.5 kuingia kwenye milima na mabonde. Na ripoti kutokea Litowa, wilaya ya Madaba, kijiji cha Igawisenga. Mimi ni Millard Ayo wa Ayo TV.